Na mtazamaji popote pale ulipo, baada ya kuisherekea sikukuu ya Eid el-Fitri, karibu sasa tukuhabarishe ndani ya HOTMIX habari pamoja na mjadala. Jina langu ni Erikunda Materu, nitakuwa naye Juma Idi pamoja na Samson Charles katika taarifa za hii leo. Karibu sasa tukuhabarishe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku usafirishaji wa chakula nje ya nchi bila kibali na kuwataka wafanyabiashara kuuza chakula kwenye maeneo yenye uhaba nchini. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Majaliwa ametoa agizo hilo leo wakati akihutubia baraza la Idi katika msikiti wa Masjid Riadha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema kuwa kuna maeneo ambayo wananchi hawakupata chakula vizuri kutokana na uhaba wa mvua, hivyo wafanyabiashara wapeleke chakula kwenye maeneo hayo. Amesema serikali bado haijatoa kibali cha kutoa chakula nje ya nchi, na kama kuna umuhimu kwa anayetaka anatakiwa akaombe, ambapo kibali hicho kitahusu kusaga kwa ajili ya kusafirisha unga na siyo mahindi. Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa serikali imepokea barua za maombi ya kupeleka chakula nchi jirani, lakini bado haijatoa ruhusa na kuonya wale watakaokamatwa wakisafirisha mahindi nje ya nchi kinyume na utaratibu. Mahindi hayo yatataifishwa na kupelekwa kwenye ghala la taifa na magari yatapelekwa polisi.
Hapa jijini Dar es Salaam, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi ameongoza maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Idi iliyofanyika leo katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akitoa salamu za Eid al-Hajj, Mwinyi ameonyesha kuridhishwa na kasi kubwa ya utendaji kazi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo pamoja na masuala mengine amewataka Watanzania kuunga mkono mapinduzi ya kiuchumi yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Kaleta mambo mazuri sana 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 sana, na ingekuwa siogopi kuchelewesheni hii sana, ingekuwa nikasema sana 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 kabisa. Kwa hivyo leo nchi imetulia. Leo unakwenda madukani unapata heshima nzuri. Leo unakwenda hospitali unaheshimiwa. Leo unakwenda ofisini popote pale, katika ofisi yoyote ile unaenziwa. Haya ndio tuliyotaka. Tulitafuta sisi tuwe na serikali, halafu hiyo serikali iwe na watumishi wa serikali kuwatumikia watu. Na hivyo ndivyo inavyofanyika sasa kwa sababu ya kumpata kiongozi tulionaye leo.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salum amewataka waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla kupinga na kuachana na matendo yanayowaondolea wengine haki zao na wajielekeze katika kutenda yaliyo mema.
Leo tunasali salatul Eid. Katika Tanzania tunafurahia kuona kwamba Tanzania ni nchi ya amani na utulivu, inaendelea katika sura kama hiyo. Tunafurahia kuona kwamba viongozi wetu wanaotuongoza wanarithishana vyema tokea uhai wa rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na hata wa tano leo.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni zimetakiwa kufanya maboresho ya miundombinu ya kituo cha basi cha Tegeta Nyuki, ikiwemo ujenzi wa choo kitakachokidhi mahitaji ya watu ndani ya kituo hicho. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Wito huo umekuja ikiwa ni siku ya kwanza kwa mabasi ya Bagamoyo kuanza rasmi kutumia kituo cha mabasi cha Tegeta Nyuki na kusitisha safari za kuelekea kituo cha mabasi Makumbusho, ambapo pamoja na kulalamikia miundombinu mibovu ya kituo cha Tegeta Nyuki, pia madereva hao wameomba SUMATRA kuongeza idadi ya magari yanayopita ndani ya kituo hicho ili wapate abiria. Mwenyekiti wa Umoja wa Madereva wa Dar es Salaam Bagamoyo UWAMADA Bwana Cliff Ngumuo amesema kuwa wanaunga mkono hatua ya serikali kuhamishia katika kituo hicho, lakini ingekuwa vyema endapo mabasi ya Kawe, Ubungo na Makumbusho yakishusha abiria kituoni hapo ili kurahisisha upatikanaji wa abiria.
Kwa hili bwana, nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano Sumatra kama wanatusikia, angalau sasa watu waweze kuturahisishia, kwa sababu hii kazi ni ya kupeana abiria. Sisi tunaleta kutoka Bagamoyo tunawashushia hapa, wenzetu wanapeleka kule. Sasa tulikuwa naomba tu wale wanao wenye ruti ya Ubungo Bunju, basi angalau waweze kufanya wapitie stendi hapa, watushushie abiria ili siweze kupata abiria waendelee na safari yao, na wale wanaotoka Kawe vile vile waweze kupita hapa kama transit, watuachie abiria. Na hawa wanaotoka Tegi nani Makumbusho kwenda Bunju nao wapitie hapa tushushie, ili sisi tuweze kupata urahisi wa kuanzia hapa kwenda Bagamoyo.
Baadhi ya madereva walioongea na HOTMIX wamelalamikia adha ya miundombinu mibovu, ukosefu wa vyoo safi na salama na maeneo ya kukaa abiria kusubiri usafiri, na kusema kuwa miundombinu ya soko hilo haikuwa tayari, hivyo kuomba mamlaka husika kufanya marekebisho ya haraka.
Ombi letu sisi kwa halmashauri ya wilaya itutengenezee stendi kama kweli ndo tumekubali kuja hapa kwa mujibu wa leseni yetu inavyosema, tutengenezewe iwe katika hali ambayo tunaweza kufanya kazi na miundombinu iwepo.
Tegeta miundombinu kama unaona ni mibovu. Sasa sisi tunashangaa kwa nini wasingetengeneza kwanza stendi alafu ndo wakatuleta wanatuleta wakati mazingira yenyewe ni magumu namna hii.
Naye kamishna msaidizi mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni, Theopista Malia, amewataka madereva hao kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuwataka kufikisha malalamiko yao katika vyombo husika kwa hatua zaidi.
Vibali vyao vinasema ni kutoka Bagamoyo Tegeta Nyuki, lakini kabla ya hapo walikuwa wanakwenda mpaka Makumbusho, kitu ambacho sio kibali kinavyowaruhusu. Ile ilikuwa ni favor tu. Kwa hiyo ilivyotoka barua Sumatra, wakaambiwa kwamba kuanzia tarehe 26 magari yale yanayotakiwa kuishia Tegeta yaishie Tegeta.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Serikali imepunguza ushuru wa mazao kutoka 5% hadi 2% kwa mazao ya chakula na 3% kwa mazao ya biashara.
Je, wajua?
Mtazamaji, na sasa tugeukie habari za biashara na uchumi. Washiriki wa maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba wametakiwa kutumia fursa ya maonyesho hayo kujifunza kutoka kwa washiriki wa kimataifa ili kuboresha bidhaa wanazozalisha. Jonanji Samueli ameandaa taarifa hii inasomwa na Bazili Mbakile.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Mhandisi Christopher Chiza ametoa wito huo wakati akifungua semina ya siku moja kwa washiriki wa maonyesho hayo yatakayofanyika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Natakiwa wale wote wanaokuja kwenye maonesho haya wasije tu wakawa kama tumetoka Sabasaba. Akija hapa atoke na kitu kitakachomsaidia kwamba nimejifunza nini maana ya vifungashio, nini maana ya ubora wa bidhaa, ili akitoka hapo basi aende akatumie yale aliyojifunza katika kuboresha shughuli zake. Halafu kija maonesho mengine, huyu mtu au ametoka kwenye hatua aliyokuwa amepanda kwenda juu. Tukifanya hivyo basi tutakuta kwamba maonesho haya hayawi business as usual. Yaani mtu akija hatoki kama alivyokuwa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bwana Edwin Rutageruka amesema kulingana na kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu yatakayoanza Juni 28 ni ukuzaji wa biashara kwa maendeleo ya sekta ya viwanda, washiriki watumie fursa hiyo kujitafutia soko la bidhaa wanazozalisha katika viwanda hivyo, kwani hilo si eneo la kuuza bidhaa bali kujitangaza.
Na lengo kubwa la maonyesho haya ni kufanya biashara endelevu. Kwa kila mmoja anayekuja humu ndani kwa ajili ya kushiriki kwenye maonyesho aje kwa mpango endelevu wa kuongelea biashara kubwa. Tusifikirie biashara ndogo, tufikirie biashara kubwa. Lengo letu, ukiweza kupata oda mathalan kutoka kwa mshiriki kutoka nje akakwambia anahitaji bidhaa fulani, basi uwe tayari kushare na wenzako na muweze kuangalia namna gani ya kuweza kufanya biashara endelevu.
Kwingineko katika biashara, halmashauri ya wilaya ya Temeke imeendelea kuboresha mazingira ya biashara katika masoko yote yaliyo chini ya manispaa hiyo, hususan soko la Temeke Stereo ambalo limekuwa maarufu kwa upokeaji wa bidhaa za vyakula kutoka mikoani na nje ya nchi. Jonanji Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Meneja masoko wa manispaa hiyo Bwana Johnson Joakim Makaranga amesema hayo leo wakati Hotmix ilipotembelea kujionea mwenendo wa biashara katika soko la Temeke Stereo, hususan kipindi hiki cha sikukuu ya Eid el-Fitri.
Lakini soko letu liko vizuri na biashara inaendelea bila matatizo. Tunazingatia mambo ya usafi yako vizuri na wafanyabiashara wako na furaha. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuboresha mazingira ili kuwawezesha wafanyabiashara wafanye biashara kwa raha starehe, lakini wapate biashara na sisi pia tuweze kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zingine za maendeleo, kwa sababu masoko pamoja na kwamba wanatoa ushuru mdogo, lakini pia kiasi hicho kidogo kinasaidia kuingiza kwenye mfuko wa halmashauri ili kuendeleza maendeleo ya halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke.
Wakati manispaa ikiendelea na maboresho hayo, changamoto imekuwepo kwenye namna ya utunzaji wa mazao, hususan yale yanayoharibika haraka kama nyanya, ambapo wauzaji wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwajengea viwanda vya kusindika nyanya ili kupunguza hasara inayotokana na kuharibika kwa mazao hayo.
Hali ya biashara katika soko la Stereo siku mbili, ina maana juzi na jana kulikuwa na utofauti, ila leo changamoto kama unavyoona hivi nyanya zimejaa, lakini jana hapa tuliuza nyanya shilingi 30,000, 28 mpaka 25.
Kama kuna uwezekano serikali ituletee viwanda vingi vya tomato, ila viwanda ni vidogo sana. Linganisha hapa Dar es Salaam kiwanda cha tomato hamna, mpaka Iringa pale Dabaga pale Ilula ni viwanda viwili basi. Kwa hiyo tungeomba serikali tusaidie kwa swala la viwanda ili kidogo biashara hata kama zinaingia, ili nao walaji wao wanakula, afu na zingine zilizobaki tunapeleka viwandani. Kwa hiyo swala kubwa tunaomba serikali tusaidie viwanda kwa ajili ya tomato.
Naam, taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa, ambapo tunaambiwa mshambuliaji wa kimataifa anayetumikia katika klabu ya Dhofar CSC ya nchini Oman, Elias Maguri, amewataka vijana wa Kitanzania wanaotaka kuendeleza vipaji vyao nje ya nchi kujaribu pale wanapopata nafasi na sio kukata tamaa. Zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Maguli amesema vijana wengi wamekuwa wakipata nafasi za kwenda katika majaribio timu mbalimbali za nje ya nchi, lakini wamekuwa wakikatishwa tamaa na baadhi ya watu wanaowazunguka, huku akiongeza kuwa vilabu pia vinatakiwa kuwaruhusu wachezaji ili waweze kutumia nafasi wanazozipata.
Kwanza unapopata nafasi nenda. Huwezi kupata taarifa tu kwamba kuna ubaguzi wakati hujawahi kufika. Fika kwanza ndo ujue kwamba kuna ubaguzi au hamna. Na mimi na imani kuna wachezaji wengi wamepata nafasi, lakini kutokana pia na wao labda wanaendelea wanapenda kwenda kuendelea kucheza hapa nchini, wanaweza wakacheza. Na kuna wengine wameenda, na kuna wengine wamepata nafasi pia, vilabu vimeweza kuwakatalia kwa kutaja dau kubwa. Unaona, ukiangalia sisi Tanzania nchi yetu si katika viwango vya FIFA, bado tupo chini kiasi kwamba ni kama kuna klabu nje inahitaji mchezaji na wewe ukaweza kutaja dau ambalo ni kubwa, unaona. Lakini sasa watu wanaangalia kwa kutokana na viwango vya FIFA kwa Tanzania na kwa hii dau ambalo kwa huyu mchezaji wanamtakia, sio. Kwa hiyo inakuwa ni lengo tu kwamba mchezaji yule asiweze kufikisha malengo yake, asiweze kwenda. Yaani wanashindwa kumwambia tu bwana wewe hatukutoi. Kwa hiyo wanatumia kigezo kile kwamba klabu wameshindwana.
Pia baadaye usikose kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Likunda Materu.
Asante sana Jumaidi, Idi Mubarak bwana Juma.
Wanasema minal faidhina ukiniona kimya sina.
Umenifanya bwana nitembee na kijiko, na pilipili na ndizi na stiki kwa mialiko tu, nikiwa na vizia mialiko. Nimepata kadhaa, lakini mengine kidogo amenibania. Nadhani tukitoka hapa utaenda kunipa kidogo yale iliyobaki.
Na leo Materu hapo hapo kwa siku kama leo unapata mialiko katika nyumba nyingi sana, tofauti na kipindi cha kawaida. Yaani siku ya sikukuu, yani usipokula sijui yani wewe ni mtu aina gani, lakini Mialiko tangu mchana mpaka muda huu hapa watu wanasema tumbo limejaa sana.
Jumaidi, swala la Emmanuel Okwi vipi linaendeleaje?
Okwi aliingia mwishoni mwa juma iliyopita, akapokelewa vizuri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere na amesha saini mkataba wa miaka 2. Watu wanacheka kwa nini amesaini usiku. Wengine wanasema kwamba au nani gari ishakuwa la mkaa. Unajua gari la mkaa nini?
Kwa kapata kandarasi ya
Wanasema umri umeenda, kwa nini amesaini usiku? Yaani wanaficha nini Simba?
okay.
Lakini mwisho wa siku Okwi anarejea katika klabu ya Simba kwa mara tatu mfululizo. Yaani amecheza katika vipindi tofauti tofauti tangu mwaka 2010 akaondoka akarudi tena 2013 akacheza na Yanga kidogo miezi 6, akaja tena huu msimu wa tatu anarejea Simba kwa matumaini kwamba atawasaidia katika mashindano ya hapa nyumbani pamoja na mashindano ya kimataifa.
Kwa kaenda karudi, kaenda karudi.
Mara tatu.
Na Jumaidi, kuna wiki iliyopita ulikuwa unatoa ufafanuzi kuhusiana na haya mashindano ya langalanga haya, ukawa unazungumzia kuhusiana na jinsi ya uandaaji inakuwaje, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hilo.
Kuna hizi kwa mfano kuna hii Malaysia, Azerbaijan, lakini pia kuna Malaysia Grand Prix, kuna Monaco Grand Prix, kuna Brazil.
Monaco mengine
Mashindano haya huwa yanafanyika kwa misimu, yani kwa msimu mzima kunakuwa na mashindano mengi sana. Sasa hivi kama msimu sasa hivi kama mashindano ya 7 ndani ya msimu huu kwa mwaka 2017. Na madereva wakubwa ambao wanazungumzwa kina Lewis Hamilton, kina Sebastian Vettel, wengi wengine ambao wanachuana katika mashindano haya ya mbio za langalanga, unaona kabisa wanagombania ile kuwa nafasi ya kwanza. Hamilton ni dereva bora kwa hivi sasa, ana viwango vikubwa.
ambayo imekuwepo kwa muda mrefu.
Sebastian Vettel anafuatia, lakini kitendo cha jana Vettel kuweza kumgonga kimemkera sana Hamilton huyu Mwingereza.
Kwa sasa hivi hawazungumzi tena.
Hawazungumzi na amesema kwamba hataki kuzungumza na mtu anayeitwa Vettel kwa sababu ni kama vile alikuwa na njama za kumkosesha ushindi.
Mwisho wa wiki Tanzania imetoka kimasomaso mashindano haya kuelekea mashindano ya COSAFA sasa.
Ilikuwa ni mechi ya 4 kwa kocha Salum Mayanga. Ametoka draw mechi moja na hii mechi ya tatu tuseme ameshinda. Mechi kutoka draw na Lesotho tangu achukue timu kwa Mkwasa. Unaona kabisa vijana wake ambao amewachukua wengi ni damu mchanga. Kichua amecheza kwa mara ya kwanza mashindano haya kama mechi tatu hivi sasa. Lakini unaona kabisa ameweza kufunga goli 2 katika hizo mechi. Kwa hiyo ni amefungua ukurasa wa mabao katika kikosi cha Taifa Stars. Tangu ameondoka mawinga kama kina Mrisho Ngassa ambapo hakuitwa timu ya taifa siku nyingi, lakini unaona kabisa sasa hivi nafasi za winga Kichua anamudu vyema pamoja na Simon Msuva. Ukiangalia ni kikosi ambacho kinaweza kikafanya vizuri sana katika mashindano haya ya COSAFA. Kikubwa zaidi wavuke katika hatua hii ya kundi A ili waweze kucheza na Afrika Kusini. Mshindi wa kundi A anacheza na Afrika Kusini katika hatua inayofuata ya robo finali.
Okay, asante sana Jumaidi kwa habari hizo za michezo na burudani na kwa ufafanuzi huo. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha habari zetu kwa hii leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Leo Idi, kesho ni Idi pili Jumaidi, eh?
Kesho ni Idi Pili.
Na bado tunaendelea kutembea na vijiko na stick. Tunaendelea
Kesho unaweza ukakosa nani pilau. Yaani acha kabisa kutembea na ndizi, si vijiko. Kesho watu watoka jioni kabisa wakwambia sikukuu ya watu wazima, watoto leo.
Okay. Lakini wahenga wanatueleza kwamba kula sana sio kushiba. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie mapumziko mema. Usiku mwema.